Edson Arantes do Nascimento, gwiji wa soka wa Brazil na wengi tumemfahamu kama Pele, ambaye bila shaka ndiye mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea, amefariki dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 82. Anasifiwa kwa kufunga mabao 1281 katika rekodi ya dunia katika mechi 1363 katika kipindi cha miaka 21 ya maisha yake, yakiwemo mabao 77 katika mechi 92 za nchi yake ya Brazil. Mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu, akinyakua taji hilo mnamo mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Pele alitangazwa kuwa mchezaji bora wa karne wa FIFA mnamo mwaka 2000. Alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya figo na kibofu katika miaka ya hivi karibuni. Pele alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye utumbo wake mnamo Septemba 2021 katika hospitali ya Albert Einstein mjini Sao Paulo baada ya uvimbe huo kugunduliwa katika vipimo vya kawaida. Alirejeshwa tena hospitali mwishoni mwa Novemba 2022. Binti yake Kelly Nascimento amewafahamisha mashabiki kuhusu hali ya baba yake kwa taarifa za mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kutoka hospitalini. Siku ya Alhamis alichapisha picha ya kile kinachoonekana kuwa mikono ya familia ya Pele kwenye mwili wake huko hospitalini na kuandika, "Kila kitu tulicho ni shukrani kwako, tunakupenda sana, upumzike kwa amani." Edson Arantes do Nascimento, anayejulikana zaidi kama Pele, alianza kuwa nyota wa kimataifa alipofikisha umri wa miaka 17 tu, alipoisaidia nchi yake ya Brazil kushinda kombe la dunia mwaka 1958 nchini Uswidi na kulazimisha kuingia kwenye safu ya kuanza kwa hatua ya mtoano. Aliifungia Brazil bao moja na la ushindi bao pekee alilofunga dhidi ya Wales katika robo fainali, hat-trick dhidi ya Ufaransa katika nusu fainali na mawili katika ushindi wa 5-2 dhidi ya wenyeji kwenye fainali. Kufunga mabao 1281 katika mechi 1363 alizocheza na mechi 14 kwenye fainali za kombe la dunia akifunga mabao 12 zilimfanya Pele kuwa gwiji duniani. Yeye ndiyo nguli wa mchezo wa soka hadi hivi sasa. Alifunga jumla mabao 126 mwaka 1956 pekee, mchezaji pekee kushinda kombe la dunia mara tatu. Pele alikuwa amecheza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha Santos akiwa na umri wa miaka 15, akifunga bao katika ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya Corinthians de Santo André. Lilikuwa ni bao la kwanza kati ya mabao 643 ambayo ameifungia klabu hiyo katika mashindano rasmi kwa muda wa miaka 19 tu. Ingawa Santos wanadai kuwa Pele ana jumla ya mabao 1000 katika timu hiyo. Katika kombe la dunia la mwaka 1962, Pele ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 21 alifunga bao zuri la kibinafsi katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Mexico na kufungua ushindi wao wa kwanza, lakini alijeruhiwa katika mechi iliyofuata na kutazama nje wakati timu yake ikitetea ubingwa wao. Sehemu yake ya mwisho ya ushindi wake wa tatu wa kombe la dunia ilikuwa ni sehemu ya kipekee sana. Baada ya kufanyiwa madhambi nje ya michuano ya mwaka 1966 nchini Uingereza, alikuwa ni kinara wa timu ya washambuliaji yenye kusisimua ambayo ilifanikiwa kutoa ubingwa wa mwaka 1970 akifunga bao la kwanza katika ushindi wa 4-1 dhidi ya Italia kwenye fainali. Na huyo ndio gwiji wa soka Edson Arantes do Nascimento ama Pele. Niliyokusomea naitwa Dennis Nono.